الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Shukrani zote ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunashukuru na kumhimidi, tunamtakasa na tunarudisha kwake sifa njema zote anazostahili Allah Jalla Jalalu, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apokee salamu zetu na sala zetu, asifikishe kwa kipenzi wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amlipe malipo mema kwa kazi kubwa hii aliyoifanya na kutuletea sisi ujumbe unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujumbe wa hidayah, ujumbe wa khalas na kuokolewa na adhabu ya Jahannam insha Allah. Tukiwa tunaendelea katika mtiririko huu wa chini ya kitabu cha al-Imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah, kitabu chake maarufu cha Sahih al-Bukhari. Tumo kwenye hii milango inayoitwa Kitab al-Fitan, yani milango ya fitna. Na ni fitna mbalimbali zilizotajwa hapa kuanzia baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fitna zitakazokuwa zinaendelea pengine mpaka siku ya mwisho tutakaposimama kiyama. Kwa hivyo ni fitna mbalimbali alizokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali ambazo tumeanza kuzipitia baadhi ya hadithi kama hiyo. Wiki iliyopita tuliishia, ambapo leo tutaondokea hapo inshallah katika mlango ambao al-Imam al-Bukhari anauita bab, yani mlango. Lakini mlango huu ulitanguliwa na mlango mwingine nyuma yake ulikuwa ukisema babu khurujun nar, yani kutoka kwa moto ama kutokea kwa moto. Lakini mlango huu ama hadithi ile tulipitia katika wiki iliyopita na tukaelezea kwamba moto huu uliotajwa hapa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari kwa ushahidi wa kihistoria moto huu ulishatokea katika maeneo yaliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ishara zote zilizotajwa hapa kwa maana moto utaangazia kuanzia pale utakapowaka katika mji wa Hijaz na mwangaza wake utaonekana mpaka maeneo ya Damashq. Basi tayari ushahidi upo kwamba moto huu ulitokea na mwangaza wake ukafika mbali sana kule kule alikotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika karne ya saba, yani ya Hijria, kwa maana ndani ya mwaka 640 na kitu hivi. Pia tukapitia kwenye hadithi inayozungumza au inayoelezea kwamba mto wa Furat ambao unapatikana kule Iraq, mto maarufu kabisa, sawasawa na mto wa Nile unapatikana Misri na Sudan na kwingineko. Kwa maana mto huo anasema sallallahu alaihi wasallam utakuja kukauka maji, na baada ya kukauka maji pata dhihiri ama pataibuka jabali la dhahabu kwenye mto huo au katika mapito ya mto huo au maeneo yanayokaribiana na mto huo, kwa tafsiri mbalimbali za wanazuoni. Na pia tukaona kwa ushahidi wa hivi sasa kwamba yapo maeneo tayari ya mto wa Furat kule Iraki yameshaonekana kwamba yamekauka, kwa maana mto umeanza kubanika ama kupotea. Na vile vile upo ushahidi kuonyesha kwamba kuna milima ya dhahabu imeanza kuonekana au migodi ya dhahabu mingi sana katika maeneo ya Uturuki. Tukaelezea kwamba Furat, yani japo ni mto maarufu unaojulikana kule Iraki, lakini mto wa Furat, yani kwa kizungu unaita Euphrates, mto huu chimbuko lake sio Iraki. Iraki ni mapito yake na kwenda kuishia kwake katika ile bahari inayoitwa bahari ya Ghuba ama bahari ya Khalij, lakini mto wenyewe asili yake au chimbuko lake inaanzia Uturuki. Kwa maana hiyo milima au migodi ya dhahabu tayari ndani ya mwaka huu imeshaonekana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa makisio ya serikali ya Uturuki ni kwamba dhahabu iliyopatikana ama iliyogunduliwa inakadiriwa kwa haraka haraka kwamba ni zaidi ya dola trilioni 6, yani thamani ya dhahabu.
Na huende ikawa ni zaidi hapo. Kwa maana hiyo ni dhahabu nyingi sana sana sana, yani hatuwezi tukaifahamu ule wingi wake kulingana na makisio haya ya pesa ambazo ni nyingi sana nini. Kwa hivyo tayari ni kama kwamba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyozungumzia ya vitu vitakavyokuja baadaye vimeshadhihiri, na vyote hivi ni katika zile zinazoitwa ashrat as-saa, katika alama za kabla ya kusimama kwa kiyama. Tunaweza tukaona ni mambo mazuri, ni utajiri nini, lakini maneno ya Mtume sasa ni kwamba tena ametahadharisha kwamba mtakapoona nyinyi mlima kama huo wa dhahabu au jabali hilo la dhahabu, msichukue chochote katika dhahabu hiyo, msichukue chochote nini. Kwa hivyo ni mtihani hapo, uje uone dhahabu alafu uambiwe usichukue dhahabu kama hiyo. Wakati watu wanapigania, watu wanauana, watu wako tayari kutoa roho kwa ajili ya dhahabu. Huku tunaambiwa mkiona dhahabu hiyo nyinyi msiichukue, la ta'khudhu minhu shay'a. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakayekhalifu hivi atakuja kuona matokeo ya kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakayefuata amri hii vile vile atakuja kuona faida zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anazungumzia vitu ambavyo ni alama za kiyama, yani mtakapoona vitu kama hivi vinadhihiri, basi maanake mnakaribia kiyama, mnakaribia kiyama. Na kwa kuwa hadithi hii ilisemwa miaka 1400 iliyopita, ina maana baada tu kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa tayari wanaanza kutizama hadithi kama hii, yani kuanzia wakati wao, yani dhihirisho na mambo yatakavyojiri kwa mujibu wa hadithi kama hii. Hali kadhalika waliokuja baada ya masahaba wakawa wanaanza kutizama haya yaliyozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo, wanazuoni wa hadithi na wenye kusherehesha hadithi kama hii walitizama tangu enzi hizo matukio yaliyokuwa yakijiri miongoni mwa masahaba na baada ya masahaba, yani kwa maana siku chache baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakuta kuna mambo makubwa sana ambayo kwa mtazamo wao, yani mambo kama yale hawakudhania kama yangetokea, hawakudhania kama yangetokea. Mfano baada ya kuuawa kwa Sayyidina Uthman bin Affan. Kwanza ile kuuawa kwa Sayyidina Uthman ni kitu hakikutarajiwa kabisa katika umma wa Kiislamu, lakini imetokea. Japo hii ni mada nyingine ama ni darasa nyingine ya wale waliomuua Sayyidina Uthman ni kina nani, kwa sababu ni watu waliokuwa wametumwa kutoka nje, na ilikuwa ni sehemu ya mpango au mkakati mkuu sana wa kuangusha Uislamu, na ni mkakati kutoka nje, lakini mkakati kutoka nje uliweza kupata nafasi ukapenya ndani na ukaweza kutumia baadhi ya watu waliokuwemo mle ndani. Hawa kutoka nje hawajajulikana mpaka leo hii kina nani kwa uhakika. Ni dhana, na dhana inaweza katupelekea tukadhania kwamba huende kawa ni katika maadui wa Uislamu, huende kawa ni katika wafuasi wa Dajjal na vitu kama hivi.